Hapa alafu mtu haumuoni, tutashangaa eh? Kwa hiyo huu mwili lazima tuulinde. Mtu akija tu kawaida tu anakuja na ngumi, lazima wewe bwana panja, sema ah, usiharibu huu mwili, tuna kazi naye. Kuna mtu ndani huko anaishi au anasema sema maneno, si tuwe salama. Sawa eh? Kwa sababu kimbonda huyu jamaa huyu wa ndani ataondoka zake, tutamkosa mtu. Ndio maana muona huyu yuko hapa ananilinda. Huyu alindi roho, sawa eh? Analinda body hii. Halo? Halo? Mnanipata vizuri hapo sasa? Kwa sababu ukashangaa sasa mbona huyu analindwa? Ah, huyu analinda mwili huu. Sababu kuna mtu anaishi humu na huyu mtu anaishi humu anakusudi na watu walioko hapa. Sasa basi, ngoja nikuonyeshe maandiko mawili matatu ili uelewe kinachoendelea ninachokisema hiki. Maandiko yanasema hivi. Sawa sawa eh? Niliongea siku ya Ijumaa nikasema katika vitu vya kuogopa, ogopa sana adui anapokufuatilia huwa anakufuatilia nyuma, nyuma, nyuma. Niliwahi kufundisha siku moja nikasema shetani unaweza kushangaa wewe, mbona mimi sina pepo sijaanguka? Sio kwamba hauna pepo. Sawa eh? Sio kwamba hauna pepo sio mpaka uanguke chini. Unaweza ukawa watu una pepo la umaskini, una pepo la ubishi, una pepo la kiburi, una pepo la umbea, una pepo la wizi, si alionekani? Lakini una pepo. Sawa eh? Una pepo la ugonjwa, ugonjwa si hauonekani, tukiangalia bisa hauoni. Na yenyewe ni pepo. Mnanipata vizuri?
Amen.
Sasa basi, ukiona vitu vya namna hiyo, shetani huwa anachokifuatilia, anafuatilia mtu kwanza achoke. Yaani kama ulikuwa unaomba, unaomba sana, jamani nimeomba sana, nimeanzia muda mwingi sana kuomba maombi kanisani, nimefunga, nimeomba, tumepiga maombi yote, baba mchungaji kapiga, lakini bado mi bwana mpaka nimeshachoka kwa kweli, nimekata tamaa. Ukiona dalili hiyo imeanza, shetani anacheka hadi jino bovu, anasema hiki ni chakula changu mwezi huu. Sawa eh? Kabisa anaanza kufurahi, anasema tayari huyu naona sasa. Vile vile kama wewe ushawahi kuwinda, unakimbiza wanyama, si ndio? Swi ngedere, swi nini, swala. Sasa unamkuta swala mmoja anafanya hivi, wenzake wako kule yeye anafanya hivi. Utaongeza mwendo kumfukuza, hautaongeza? Kila ukimfukuza yani kabaki nyuma na yani amekata tamaa. Si unaambia bandika maji. Bandika maji ya mchuzi narudi, yani kabla hujamkamata unaambia bandika maji nyumbani huko, kwa sababu una uhakika. Nasema kila aliyobandika maji kwamba wewe utakufa, haufi mapema kwa jina la Yesu. Haufi mapema kwa jina la Yesu. Kila aliyotengeneza jeneza kwa ajili yako haufi mapema kwa jina la Yesu. Au sio wengine? Sema amen. Kuna mtu anani